Hatimaye sasa Zari ametuwekea sawa kuhusiana na yule mwanaume ambaye tulikuwa tukimuona naye na baadhi ya watu wanasema kwamba ni kibenteni chake. Zari amethibitisha kwa kusema kwamba yule ni mume wake, case closed. Yaani amefunga hiyo kesi ambayo mlikuwa mnaendelea kujadili, oh, anatembea na kimwanaume kidogo, sijui ni biashara wanafanya, ni kiki. Zari amesema ni mume wake. Moja kati ya kitu kikubwa sana ambacho watu walitamani kujua ni kuhusiana na huyo mwanaume. Kama ambavyo umetazama baadhi ya video mbalimbali, tayari Zari the Boss Lady ametua nchini Tanzania na ameletwa na kazi zake zile za brand ambassador wa kampuni ambazo amekuwa akizitangaza. Na moja kati ya maswali ambayo waandishi wa habari tulitaka kufahamu kutoka kwake alipotua airport ni kuhusiana na swala la yule mwanaume kibenteni ambaye amekuwa akionekana naye. Ameweza kutuwekea sawa na kutuambia kwamba ni mume wake. Nataka utazame kile ambacho Zari amekieleza kuhusiana na huyo mwanaume, halafu utaweza kuacha maoni yako hapo sehemu ya comment. Lakini mbali na hilo, Zari ametuambia kwamba yeye ndiye baba na ndiye mama kwenye malezi ya watoto. Moja kati ya jambo ambalo pia lilishangaza watu wengi, lakini aliamua kulitolea ufafanuzi kwa nini ametoa kauli hiyo. Mbali na hilo pia Zari amezungumzia issue yake ya kufanya surgery na amethibitisha ni kweli amefanya surgery ya tumbo ili kuweza kuweka muonekano wake uweze kuonekana vizuri zaidi, kwa sababu kuna baadhi ya watu walikuwa hawaamini kama Zari amefanya surgery, na hata tulipokuwa tukizungumza hapa comment za matusi zinakuwa nyingi. Yeye mwenyewe ameamua kuthibitisha na amesema sio dhambi kwa kufanya surgery. Kwa hiyo jamani, ukijisikia huko unaweza ukafanya surgery. Kumbe Zari pia amefanya surgery kama ambavyo amefanya Muna Love, amefanya kina Hamisa, kina nani. Sema katika kukubali, Zari amekuwa ni miongoni mwa watu ambao pia wamejitokeza hadharani na kuthibitisha ni kweli amefanya surgery. Sio kama wale wengine ambao wamekuwa wakikataa, ambao wamefanya surgery ya kuongeza shape. Oh, mimi nimezaliwa hivi, mimi ni Mnyamwezi, mimi sijui nina shape, mimi sijui. Jamani, hebu tumtazame Zari kwanza.
The way umeongezana na mtu sijui yuko wapi, na tunasikia kwamba it's a new bay in town.
Hapa lazima nikikuja kuna kazi na saa zingine nikikuja naleta watoto kuona familia yao. So it's both. It's work and family.
Okay.
Yeah.
Kuja na watoto.
Ah, leo sijakuja na watoto.
Yule uliongozana naye ni nani?
Ah, usiniulize hiyo swala.
Okay, tumeona Kenya ulikuwa upo for 3 days na kwa mujibu wa blog mbalimbali za Kenya inaonyesha umeingiza 2.5 million K shillings ambako
Yeah. Vitu kama hivyo mi nikiona kama ni opportunity, mi na watoto wa kuangalia, mimi ndio baba, mimi ndio mama. So yani hela ikiwa inakuja lazima nifanye kazi.
wewe ndio baba, wewe ndio mama, na tunafahamu watoto wako mfano kama Tiffah na Dylan wana baba yao.
Yes.
Sasa hiyo kauli na Nilan wana baba yao, hiyo kidogo inatushtua ukisema wewe ndio mama, wewe ndio baba.
Sifa na Nilan. No, but he's very supportive. Yani nikisema nikiwalea because Diamond is not always around. Hata mtu kama anakutumia matumizi, right? Is the right word. Yes, but kuangalia watoto, kulea watoto, mimi ndio nakaa na watoto.
Okay?
Yeah, but he's very supportive.
Okay.
Sawa sawa.
Yeah.
Zari, hapo hapo kuna Kenya ulipokuwepo na Diamond pia alikuwepo, wakawa wanajiuliza kwamba hivi kama hakuna watoto Zari hawezi kupata nafasi ya kukutana na Diamond, pengine kuzungumza tu mambo mengine ya kifamilia bila kuwepo na watoto,
Unajua mi kuonana na Diamond ama familia ya Diamond sio lazima iwe kwenye media, sio lazima because tumeshakuwa family. Mi naongea na Diamond the whole time kuhusu watoto, kuhusu how are we doing na vitu hivyo. So sio lazima nikiongea naye ama nikikutana naye Kenya niweke kwenye post, oh, nimekutana na Diamond. I'm not a fan. I'm the mother of his kids. So I'm not a fan. Lazima tukikutana ama tukipigiana simu, oh, lazima nitapost, I need to show people. There is nothing to prove.
lakini mlikutana.
Okay.
Yeah. No, hatujakutana but we spoke. Obviously tumeongea, akasema, oh, I'm around, na mimi niko around. Oh, ni kazi kazi, yes. Haya sawa basi poa.
Sawa, Zari, tunataka tufahamu.
Lakini for right now jamani, no personal questions. Tumekuja kwa ajili ya kutengeneza mambo ya soft care.
Okay, okay. Speaking of pads, speaking of soft care.
The pads, yeah.
Yeah, watu wanaweza wakajiuliza Zari amekuwa balozi kwa muda mrefu, anazifahamu vipi ama anazijua vipi bidhaa zote za soft care ili mtu aweze kuprove okay, amepewa balozi, she deserve. Na unakumbuka kwamba ulipopewa ubalozi palikuwaga na maneno mengi, wai kapewa yeye, wai kapewa yeye.
Yeah. Na vile nimesema, it's how you've actually branded yourself. Ukiniangalia mimi kama binadamu I have my good things. Alafu kama binadamu I have my bad side. Lakini ukiangalia soft care, mimi mwanamke mwenye ambaye nimejitengeneza, I'm very powerful, I'm very successful, I represent mothers, I represent wanawake wenye wanafanya kazi. So ukiangalia who is the right person to represent the brand, obviously Zari.
Okay.
Yeah.
Sawa, tunataka tufahamu kitu kimoja tu kutoka kwako Zari. Nini kilikuvutia na ukaamua kufanya masuala ya surgery?
Yeah.
Vitu unajua in Africa tunajifanyaga tu vitu vingine tunashtukaga. Hivi vitu tumevikuta wazungu wanafanya, na surgery ukifanya sio eti you doing it because like watu wanachukuliaga in a bad way. Ni ukisema kwenye kizungu ni to enhance yourself to look better. Hakuna mtu mwenye anataka kuonekana vibaya, hakuna mtu mwenye anataka vitambi sijui nini. Mnaniweka mimi hapa mnaniona live. Mimi mnaniona live. Sio eti oh Zari anazeeka sijui. Mnaniona I'm very pretty. So sio lazima and I'm forcing. You can't force uzee. Kama uzee umekuja umekuja. But personally mimi mkiniona kwenye Instagram I actually look much better mkiniona live. So I've never been scared about putting myself out in public because najua kabisa I'm blessed, I look good.
I think it's enough.
Yeah.
No, we cannot go back soft care.
Zari, tutegemee surgery nyingine ipi ambayo?
Amna, because I look so pretty right now. Aya, asanteni jamani, tunashukuru.
Zari, ngoja kidogo, tumekuuliza mgeni ambaye umekuja naye, mgeni wetu umeweka mbali ni nani?
Oh, sorry. Ah, huyu ni mume wangu, ni mume wangu, ni mume wangu, case closed.
Ah, okay.
Umemweka mbali sasa.
Mbona iko mbali sasa kati?
Because niko kwenye kazi na mume wangu aingiliagi vitu vyangu vya
Ah, okay.
Okay, watu wanapenda kufahamu anaitwa nani labda.
kazi. He respects me. Amna, it's not necessary.
Okay.
I'm not, aya, twende jamani, twende.
The way umeongezana na mtu sijui yuko wapi na tunasikia kwamba it's a new bay in town.
Hapa lazima nikikuja kuna kazi na saa zingine nikikuja naleta watoto kuona familia yao. So it's both. It's work and family.
Okay.
Yeah.
Kuja na watoto.
Ah, leo sijakuja na watoto.
Yule uliongozana naye ni nani?
Ah, usiniulize swala.
Okay, tumeona Kenya ulikuwa upo for 3 days na kwa mujibu wa blog mbalimbali za Kenya inaonyesha umeingiza 2.5 million K shillings ambako
Yeah. Vitu kama hivyo mi nikiona kama ni opportunity, mi na watoto wa kuangalia, mimi ndio baba, mimi ndio mama. So yani hela ikiwa inakuja lazima nifanye kazi.
wewe ndio baba, wewe ndio mama, na tunafahamu watoto wako mfano kama Tiffah na Dylan wana baba yao.
Yes.
Sasa hiyo kauli na Nillan wana baba yao, hiyo kidogo inatushtua ukisema wewe ndio mama, wewe ndio baba.
Tiffah na Nillan. No, but he's very supportive. Yani nikisema nikiwalea because Diamond is not always around. Hata mtu kama anakutumia matumizi, right? Is the right word. Yes, but kuangalia watoto, kulea watoto, mimi ndio nakaa na watoto.
Okay?
Yeah, but he's very supportive.
Okay.
Okay, Zari, hapo hapo kuna Kenya ulipokuwepo na Diamond pia alikuwepo, wakawa wanajiuliza kwamba hivi kama hakuna watoto Zari hawezi kupata nafasi ya kukutana na Diamond, pengine kuzungumza tu mambo mengine ya kifamilia bila kuwepo na watoto,
Yeah. Unajua mi kuonana na Diamond ama familia ya Diamond sio lazima iwe kwenye media, sio lazima because tumeshakuwa family. Mi naongea na Diamond the whole time kuhusu watoto, kuhusu how are we doing na vitu hivyo. So sio lazima nikiongea naye ama nikikutana naye Kenya niweke kwenye post, oh, nimekutana na Diamond. I'm not a fan. I'm the mother of his kids. So I'm not a fan lazima tukikutana ama tukipigiana simu, oh, lazima nitapost, I need to show people. There is nothing to prove.
lakini mlikutana.
Okay.
Yeah. No, hatujakutana but we spoke. Obviously tumeongea, akasema oh, I'm around, mimi niko around. Oh, ni kazi kazi, yes. Aya, sawa basi poa.
Sawa, Zari tunataka tufahamu.
Lakini for right now jamani, no personal questions. Tumekuja kwa ajili ya kutengeneza mambo ya soft care.
Okay, okay. Speaking of pets, speaking of soft care.
The pads, yeah.
Yeah, watu wanaweza wakajiuliza Zari amekuwa balozi kwa muda mrefu, anazifahamu vipi ama anazijua vipi bidhaa zote za soft care ili mtu aweze kuprove okay, amepewa balozi she deserve. Na unakumbuka kwamba ulipopewa ubalozi palikuwaga na maneno mengi, wai kapewa yeye, wai kapewa yeye.
Yeah. Na vile nimesema it's how you've actually branded yourself. Ukiniangalia mimi.